Uko mbele ya vyombo vya habari, unaweza kujitambulisha?
Mi ni coordinateur wa cadre politico militaire wa coordination coalition nationale de VDP Sentinelle de la RDC VDP RAD Samada Mwami Wembasi.
Tuko Uvira hapa, tumewaona katika kikao mkizungumza, mkiitisha viongozi wa miji, mashirika ya kirahia. Kulikuwa nini?
Tumeweza kuwaitisha wa cadre politico militaire wote wa uzalendo na ba chef de village, mashirika za kiraia, yani macouches confondues ambayo tumeweza kualika leo vis-a-vis na uzalendo ambao watu wa Uvira walionyesha kumuunga Rais Tshisekedi mkono na pia kupigania udongo wa mababu zetu ambayo ilivamiwa na waasi kutoka Rwanda, Uganda na Kenya ambao ni Wanilotiki au Watusi Wanyarwanda ambao wanataka kubalkaniser nchi na kufukuza wenyeji wa Kongomani wenye nchi yao ili iwe miliki yao. Ndio maana tumewaita kuwaonyesha kurecadrer wazalendo, kuinstaurer l'autorité de l'État, aussi kusoutenir garant de la nation Felix Tshisekedi ku diplomatie ambayo ameweza kufanya hapa Uvira. Ni mshangao, ni mshangao, maana adui alikuwa hapa Uvira na adui alitimuka mwenyewe kama vile amefukuzwa. Ni kwa sababu ya diplomatie ya garant de la nation, na kwa hiyo hatuwezi kuiwacha ipite inaperçu. Lazima turappeler watu wa Uvira na tuambie namna gani tunaweza kujishika na kurudisha tena uzalendo kwa mstari na kumaliza madivisions ya wazalendo ili kwamba wazalendo wajue nini kilichowafanya kuwa wazalendo na kuendelea kuheshimia wakuu viongozi wa serikali.
Mbinu zipi ambazo mumefikiria kuzitembelea kwa kuonyesha kweli kweli mnamuunga rais mkono kwa juhudi zake za kidiplomasia ambazo zinaelekea kumaliza mizozo?
Kwanza wazalendo ni kuipenda nchi na pia kuheshimia serikali, yani wa autorité politico administrative et que militaire et aussi wazalendo kutokupiga masasi ovyo ovyo ndani ya muji. Hiyo inaonyesha kwamba inampenda rais na mbindu ambayo bwana journaliste, tumesema kumuunga rais, kuna kitu ambacho tutakifanya ambacho kitashitua ulimwengu mzima kuonyesha kwamba nchi ya Kongo ni ya Wakongomani na Wakongomani wenyewe ndio wamemchagua Rais Tshisekedi kama rais wao. Hiyo kitu bado usoni kitatokea, bwana journaliste, na kwenye mitandao watu watakiona. Ambacho tunaomba tu raia ya Uvira iunge mkono coordination ya bacadre politico militaire Sentinelle de la RDC, coalition nationale ya wazalendo, waunge mashirika za kiraia wakati tutalancer appel ya raia, raia iwe kwa wingi ili kwamba tuweze kusoutenir garant de la nation kwa hiyo action ambayo tutafanya.
Hiyo action bado ni mimba iko tumboni, ni siri haijatakiwa kufahamika sasa hivi.
Bwana journaliste, Unajua tukianza kuisema haiko vizuri, lakini siku si nyingi hapo mbeleni tutaisema, sababu bado ingali mimba. Hatuwezi kuisema sababu hatuyaweza kuinformer wakuu viongozi wa kata. Lazima tuinformer kwanza wakuu viongozi na baadaye tuseme ile action ambayo itamshindikisha garant de la nation kwa kazi ambayo ameifanya, sababu tunapaswa kumshukuru Mungu na aliyetupatia Felix Tshisekedi, na pia tumshukuru garant de la nation Felix Tshisekedi kwa diplomasia ambayo ameweza kufanya hapa Uvira.
Wewe binafsi, namna vile kikao kimeenda, umefarijika?
Kwa kweli journaliste, ulikuwa témoin. Mwe ba journaliste ndio mnakuwa basutwa. Mwe ndio mnakala mnaona, mliona kikao, watu walifika kwa wingi, macouches sociaux yote ilifika, ba président mouvement ya wazalendo walifika, ba autorité politico administrative ya mairie na province bote balifika, service ya jeunesse ilifika na kikao kilikuwa kizuri sana na tulishukuru Mungu kwa ambayo ametutendea.
Tunafika mwisho wa mazungumzo haya. Kuna neno lolote la kuongeza kama vile ujumbe aiza wito?
Ni ujumbe kwanza ni nyinyi wa journaliste mtatusaidia kuwa upande wetu kutufikishia habari kwa ambao hawakuwa nasi waweze kusikia. Na ujumbe wa pili ni kuambia raia ya Uvira iwe vigilant, wasidanganywe na baopposants.
Kwa wakati wote tulipigania nchi hatukuona opposition. Tulimuona Garant de la Nation mwenyewe ambaye mara kwa mara alituma wazalendo kutuunga mkono na kututia pamoja, lakini waopoza bote ambao wanajiita wanasema opposition, parti de l'opposition, hatukuiona. Kwa hiyo tunaambia raia yetu basidanganywe, maana leo kunakuwa vita vya kisiasa kati ya watu ambao wanataka kupigania, wanatafuta kuvuna ambapo hawakupanda. Rais Tshisekedi aliweza kupanda, ni lazima avune matunda ya ile kazi ambayo alifanya ya uzalendo. Wana journalist, Asante.
Tunakushukuru.